Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niliye mbele yenu ni Maalim Abdukarim na leo nakuja kwenu ndugu zangu wapendwa. Kwanza kwa lengo la kuendelea kukumbushana zaidi kuweza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Kuweza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini mambo mengine ya muhimu ni kutendeana wema baina yetu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kuweza kutendeana wema ni jambo la msingi ambalo linatakiwa. Lakini vile vile kadhalika tunakuja katika chaneli yetu tukisema kwamba kuwasihi watu waendelee kusubscribe channel kwa lengo la kuweza kupata faida zaidi, na tunasema huduma zetu kokote kule duniani zinafika. Namna dunia inazunguka, hata huduma zetu zinafika bila mashaka ya aina yoyote ile. Lakini leo niko mbele yenu hapa kuweza kukupeni faida kubwa, na leo nitazungumzia somo zito, somo la ndoto linalohusiana na ndoto. Hakika watu wengi wamekuwa wakipata ndoto za aina mbalimbali na kuweza kushindwa kuzifanyia mchanganuo ama kuweza kufasiri ndoto hizo, ndio zinapelekea wao kutokuweza kupata mwafaka wa namna gani waweze kufanya, hatua gani waweze kuchukua na nani wa kufasiri ndoto hizo. Na leo nitazungumzia ndoto ya kuota unakula chakula wakati wa usiku ukiwa umelala. Unajua ndoto hii ina mkanganyiko mkubwa sana. Ina mkanganyiko mkubwa sana, na leo niko hapa kwa lengo la kutofautisha. Kuna tofauti mbili baina ya mtu kula mwenyewe usingizini na mtu kulishwa. Unaona? Zote tunasema ni ndoto za kula chakula, lakini yule aliyelishwa na anayekula mwenyewe ni vitu viwili tofauti, na tutakuja kueleza ana madhara gani yule ambaye anaota usiku akiwa analishwa, na kuna faida gani ya kuota usiku ukiwa unakula wewe mwenyewe. Lakini hasa hapa nazungumzia chakula kizuri, chakula kitamu. Kuota unakula chakula kitamu, ukiota unakula chakula kitamu tena ukipendacho, kuota unakula chakula kitamu ukipendacho, kuna fasiri kubwa sana. Kwanza, fasiri ya kwanza kwa yule ambaye ataweza kuota ndoto anakula chakula kitamu, ima akiwa ni mwanamke, manake anajulishwa kwamba atapata ndoa njema na yenye ustawi mkubwa. Atapata ndoa kama alikuwa hajaingia kwenye ndoa, basi anajulishwa kwamba atapata ndoa yenye kuzaa matunda. Yenye kuzaa matunda. Manake ndoa itakuwa na ustadi mkubwa na ustawi mkubwa, na inakuwa ni ndoa yenye kudumu. Ni ndoa yenye kudumu, kwa sababu kuna changamoto nyingi sasa hivi za ndoa kuvunjika. Lakini hapa mtu huyu anayeota anakula chakula kizuri, kama ni mwanamke, basi anajulishwa atapata ndoa, na ndoa yenye furaha, na ndoa yenye ustawi mkubwa, ndoa yenye utulivu, ndoa yenye masikilizano, ndoa yenye kumwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini nukta ya pili, kwa yule ambaye anaota ndoto kwamba anakula chakula kizuri, lakini chakula hicho sio kizuri tu, ni kitamu, na anayeota ni mwanaume, kwa hivyo anajulishwa kwamba yeye kama alikuwa hajaweza kuingia katika ndoa, basi anafahamishwa ataweza kupata ndoa, na si kupata ndoa, maana yake atapata utulivu, na utulivu huo wenye kumjengea heshima, wenye kumjengea mafanikio kiuchumi. Wengi katika ndoa tunahitaji heshima. Kuheshimiwa ndiyo jambo kubwa na ndiyo jambo la msingi ambalo tunapaswa kuweza kuchukua tahadhari zaidi dhidi ya namna ambavyo tunaziendea ndoa zetu. Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini katika muktadha mwingine ama nukta ya tatu, tunazungumza katika mwanamke ambaye huyu mwanamke yupo kwenye ndoa, lakini katika kuwa kwenye ndoa kwake basi ameweza kupata ndoto ambayo inamjulisha kwamba yeye anapata chakula kitamu.
na yuko ndani ya ndoa, manake huyu anajulishwa kwamba ndoa hiyo atapata kuifurahia na ataifurahia namna gani. Kama alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ana changamoto ya kupata uzazi, manake anajulishwa kwamba ndoa itakuwa na furaha siku zijazo, kwani Mwenyezi Mungu atamjibia maombi yake ya muda mrefu. Atamjibia maombi yake ya muda mrefu, ataweza kupata mtoto ambaye atasababisha furaha kubwa, atasababisha furaha kubwa, atasababisha furaha kubwa ndani katika ndoa yake. Katika ndoa yake. Na vile vile katika nukta nyingine ya nne inazungumza kwa mwanaume huyu ambaye yeye yuko ndani ya ndoa, lakini anaota kwamba anatumia chakula na chakula hicho ni kitamu. Chakula chenye kumfurahisha na yeye akila anafurahia chakula hicho. Kwa hiyo inamjulisha kwamba kama kulikuwa kuna malalamiko ya kuto kumridhisha mke wake katika namna ya kumkabili kwenye tendo la ndoa, basi anajulishwa kwamba mwanamke huyo atafurahi. Na sio kufurahi tu, huenda namna ambavyo anamkabili mwanamke huyo, lakini bado hujafika muhafaka wa yeye kuweza kupata mafanikio ya kupata mtoto katika ndoa hiyo, basi anajulishwa kwamba asiwe na wasiwasi kabisa, kwa kuwa anakula chakula kitamu, basi sio muda mrefu atafurahisha, ataleta furaha ama atasherehesha katika familia yake ama katika ndoa yake hiyo. Atakuwa yeye ndiyo chanzo cha kuleta furaha ama kuleta mawasiliano mazuri baina ya ndoa hiyo. Lakini alkadhalika katika nukta nyingine tunaeleza kwamba yule ambaye anaweza kuota ndoto anakula chakula kitamu alafu kinamfurahisha usingizini, manake huyo mtu kama alikuwa ana mawasiliano mazuri na jamii yake, basi atapata mawasiliano mazuri, atapata ukaribu mzuri. Lakini nukta ya pili katika ndoto hiyo hiyo inaelezea kwamba kwa yule mtu ambaye amekuwa akitafuta kitu fulani kwa muda mrefu, ima mali ama alikuwa akitafuta kazi, amekuwa amesoma vizuri, kasoma vizuri, lakini kila anakopeleka taratibu za maombi ya kazi anakuwa ni vigumu kuweza kujibiwa, basi hapo anajulishwa kwamba atapata kile alichokuwa akikihangaikia, yani atapata akitakacho. Atapata akitakacho katika muda mwafaka. Utakuwa ni muda wa yeye kuweza kupata matunda, kupata matokeo kwa lile ambalo amekuwa akilihangaikia kwa muda mrefu. Alkadhalika vile vile tunasema ikiwa wewe ni kiongozi wa nchi, ikiwa wewe ni kiongozi wa nchi ama kiongozi katika namna fulani ambayo inafaa kuweza kuiongoza jamii yako, na ukaweza kulala usingizini ukaweza kuota unakula chakula kizuri. Kuota unakula chakula kizuri, manake unajulishwa, unafahamishwa wazi kwamba wewe una taarifa yoyote juu ya jamii inayokuzunguka, lakini unafahamishwa katika njozi kwamba mambo unayopambania sasa ni mambo mazuri, na jamii inazungumza vizuri kuhusu uongozi wako, inazungumza vizuri kuhusu namna ambavyo unatatua changamoto, namna ambavyo unatatua changamoto zinazohusiana na jamii yako husika. Hivyo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, muda si mrefu utapata matokeo mazuri, utapata ushirikiano mzuri kutokana na wale unaowaongoza, kutokana na wale ambao unawapatia ushauri wa aina mbalimbali. Tunasema katika nukta nyingine juu ya ndoto hii ni kwa yule ambaye anashughulika katika taratibu za kuwahudumia watu, ima ni mganga, ima ni tabibu katika namna nyingine ya kisomo, basi mtu huyo ama ni tabibu ambaye anahusika na utaalamu ama kuweza kushughulikia watu katika utaratibu wa matibabu ya kizungu. Basi kama ataota ndoto ya namna hii kwamba yeye akiwa kalala usingizini, basi anaota anakula kitu kizuri ama kitu kitamu, basi anajulishwa kwamba wagonjwa waliowapa dawa, wagonjwa waliowapatia huduma, basi wanaendelea vizuri na utaratibu unakwenda vizuri na afya yao inaimarika vizuri. Afya yao inaimarika vizuri. Lakini kubwa zaidi Kubwa zaidi kwa yule ambaye anapata ndoto kwamba anakula chakula kizuri, kitamu kinachomfurahisha, lakini eneo aliyopo ni eneo lenye changamoto ya maji. Ni eneo lenye changamoto ya maji. Hivyo mtu huyo anajulishwa kwamba muda si mrefu kuna neema kubwa itatokea katika jamii inayomzunguka. Muda sio mwingi itatokea neema kubwa katika jamii inayomzunguka. Basi ndugu zangu, ni wenu Maalim Abdul Karim, nilikuwa nimependa kuweza kupeni faida kubwa kuhusiana na ndoto, na ndoto inayohusiana na vipi wewe ukilala usiku unaota unakula chakula kitamu, na nini maana yake na nini ufafanuzi wake. Basi msiache kuendelea kusubscribe, na wewe kama una ndoto ambayo unapata ndoto inaendelea kukutatiza, basi usiache kutueleza ndoto yako katika comment hapo chini. Basi sisi tutakufasiria ndoto yako, ima utupigie kwa namba za simu ambazo unaziona katika skrini yako. Tutaweza kukusaidia na tutaweza kukupa ushauri mzuri dhidi ya ndoto zinazokutatiza. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Tuendelee kuwa pamoja, muendelee kusubscribe. Lengo la kusubscribe channel hii ni kwa sababu tuweze kupata masomo mengi zaidi ambayo yatatuwezesha sisi kuweza kupata faida, kuweza kupata faida kubwa. Basi ndugu zangu, niwatakie kila la kheri inshallah.